Kuna haya madeni ambayo mara nyingi wamepangana ni sampuli sampuli, lakini sasa hivi tunazungumza deni la Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu tuelezane ni mtu gani ambaye anadaiwa, ambaye Muislamu anafunga, lakini alafu mwisho naambia kwamba huyu anaweza kulipiwa somo yake kwa sababu ya hii. Hebu huyu ni mtu sampuli gani, Sheikh? Ni Muislamu anafunga, lakini sasa kuna mahali ambapo kwamba huyu ni Muislamu anapaswa kulipiwa, si kibaba, kulipiwa saumu zake ambazo ameacha. Ni mtu sampuli gani, Sheikh?
Ni swali limekuja wakati wake.
Naam.
Tumemaliza Ramadhani juzi, wanaodaiwa wapo ama kwamba hawadaiwi wapo.
Naam.
Na madeni ni aina mbili. Kuna madeni ya binadamu kwa binadamu, wanalipana wenyewe kwa wakati unaofaa. Alafu kuna deni la binadamu na Mwenyezi Mungu. Mtu atashangaa, hivi Mwenyezi Mungu atudai sisi? Ndio mafungamano yetu sisi na deni la Mwenyezi Mungu ni katika ibada. Hivi mfano sasa kuna deni la saumu alivyosema ndugu yangu Makoroma, mtu alifunga alafu akawa anadaiwa saumu. Ameuliza hawa wenye kudaiwa kutaka kulipiwa saumu ya kwamba ni muhimu au ni lazima tuwalipie saumu ni kina nani? Unajua katika milango ya saumu si kila mmoja analipiwa saumu. Hapa ndio watu watakaoelewe vizuri. Kuna watu ambao kwamba wanalipiwa kibaba. Hawa ni wale wagonjwa ambao kwamba ugonjwa wao haumaliziki wala hautarajiwi kupoa, wa kudumu.
Ni wa kudumu yani. Naam.
Alafu wazee ambao kwamba wamepita umri, hawa hawafungi, lakini kila siku ya somo wanalipiwa kibaba, na hiyo inajulikana, kilo moja na robo wa hakadha, kipimo hicho. Alafu kuna mtu amefunga,
Naam.
tuseme Ramadhani imefika chungu 24, hii Ramadhani ya juzi chungu 24, ile siku ya 26 ya 25 ameinuka, hawezi kufunga, akapatwa na homa kali au maradhi yoyote na akashindwa kufunga na akaendelea mpaka watu wakaswali Idi.
Naam.
Atakuwa mkosa siku ngapi huyo? Siku sita.
Siku sita.
Siku sita hakufunga kwa sababu tulifunga 30 sisi. Tukaswali Idi, tukamaliza Idi, akafunga sita akamaliza, anadaiwa siku sita Za Ramadhani.
za Ramadhani.
Sita ikamalizika, tukamaliza Shawwal. Shawwal imeisha, mfungo pili ambao kwamba ni Dhulqa'da pia umemalizika au umeingia katikati, yule bwana hajalipa.
Naam.
Faradhi ikampata ya mauti. Sikiza vizuri, faradhi ikampata ya mauti. Huyu alikuwa na nafasi ya kulipa, Mungu alimpa nafasi ya kulipa.
Naam.
Hawa watu tuwazungumzie ni watu wawili hawa. Huyu mwingine aliposhindwa na zile somo sita, Ramadhani ilipomalizika akafariki.
Naam.
Ramadhani ilipomalizika akafariki, yani siku ya Idi akafariki.
Naam.
Huyu twasema kwamba huyu halipi somo, si yeye wala si mtu wake kumlipia, hadaiwi huyu.
Hadaiwi.
Huyu hana dhamana, huyu hadaiwi somo kwa sababu hakupata nafasi ya kulipa, hakumakinika kulipa, huyu hadaiwi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo zile siku sita zitakuwa ni surwa, ni msamaha ule.
Naam.
Lakini anayedaiwa kulipa ni huyu ambaye kwamba mwezi wa Shawwal umemalizika, Dhulqa'da mfungo pili ukaingia ukamalizika, sasa tuingia mfungo tatu, akapatwa na faradhi ya mauti. Huyu ndiye ana deni la saum ambaye ni lazima alipiwe na watu wake, na ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufa na ana deni la saum wamlipie watu wake.
Lakini huyu ndiye mtu wa kulipwa deni la saumu.
Huyu ndiye mtu wa kulipiwa deni kwa sababu alikuwa na nafasi ya kulipa, hakulipa. Kwa hivyo zile siku za mdai kufunga, sasa atafunga vipi wakati amefariki? Watu wake wasimame wamlipie, mtoto wake, mkewe, dada yake, wahakadha.
Sasa tuje katika huu mfumo wa kulipa lile deni la saumu, Sheikh. Je, lile deni laweza kulipwa ufunge siku moja, siku mbili, siku tatu, siku nne, siku tano mpaka siku sita kama ni mtu mmoja? Na je, kama watoto ni sita, twaweza tukafunga kila mtu siku yake kwa mpigo na ikawa deni limeisha?
Katika kulipa hizo siku kama unavyouliza, kisheria ni ule mfumo wa kulipa somo za wajibu.
Naam.
Unajua somo za wajibu, kuna somo hii ya Ramadhani wajibu, somo ya nadhiri wajibu.
Wajibu.
Somo ya nadhiri ni ipi? Uliweka nadhiri kwamba mimi nikipata nafasi kwenda hija basi nitafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu siku 10. Hii somo ya nadhiri. Kwa hivyo hii wajibu lazima uilipe. Alafu somo nyingine ya kafara.
Kafara ni mtu ambaye kwamba alifanya kitu cha makosa katika mwezi wa Ramadhani. Mfano amelala na mkewe mchana wa mwezi wa Ramadhani na yeye si katika msafiri. Huyu ataambiwa alipe miezi miwili kufunga mfululizo, asifungue hata siku moja. Hizi ndio somu za lazima ya kwamba zilipwe. Sasa amekufa huyu bwana na ameacha somu za lazima, moja katika hizi lazima hizi tatu tulizozitaja. Haya, je, watu wake, mfano mkewe ataka kufunga au kaka zake wanne pamoja na mkewe pamoja na mtoto wake, watu sita wanataka kufunga, wafunge vipi?
Naam.
Ukauliza, je, wanaweza kugawanya hizi siku kila mmoja yake wakafunga siku moja?
Naam.
Ndiyo, inawezekana, lakini vizuri zaidi sheria inasema mfano ni watu sita, hizi siku sita wazigawanye, wasifunge siku moja zote.
Naam.
Yaani ya kwamba mfano kesho waamke kila mmoja amefunga, wale watu sita, kwa sababu wanamfungia siku sita huyu bwana aliyofariki.
Na watu sita wote. Naam.
Sheria inasema tusifanye hivyo kwa sababu itahesabiwa siku moja hiyo.
Naam.
Wafanyeje? Kila mmoja afunge, lakini siku yake.
Siku yake.
Ima mkewe amfungie siku sita au wale wazigawanye zile siku, lakini kila mmoja wafunge siku tofauti tofauti.
Kwa hivyo kama ni siku sita na bibi anafunga, atafunga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita.
Pili ya tatu. Sema ni
Sasa kwa mfano kama ni watoto kama ni sita, waamue wasigawanye zile siku. Kwa hivyo itabidi wafunge kila mtoto siku yake, lakini si kwa mpigo kwa siku moja.
Si kwa mpigo kwamba sote leo tumeamka Jumatatu, sote tumefunga watu sita, zikahesabiwa sita.
Twamlipia baba yetu.
La, ni kwamba kila mmoja afunge, yani siku zifuatane, yani zifuatane.
Oh, okay. Siku zifuatane.
Twafunga kafara.
Naam.
Kafara ni nini? Ni mtu aliyejamiana na mkewe mwezi wa Ramadhani mchana na hana udhuru wote.
Naam.
Sasa huyo ahitajiwa kufungiwa miezi miwili mfululizo,
Hahitaji.
anahitajiwa kufungiwa miezi miwili mfululizo.
Anahitaji.
Alifariki na ameacha hii kafara, hakuifunga.
Naam.
Kwa hivyo watu wake watamfungia miezi miwili kufuatana.
Kufuatana.
Sasa hapa kufuatana ni vile vile kwamba wamfungie miezi miwili pasi na kuruka hata siku moja.
Kwa hivyo kama ni watu 60,
Watu 60, kila moja siku yake.
lakini si kwa siku moja.
Kila moja siku yake. Kila moja siku yake, na zisiruke zile siku, ya kwamba leo mtu mmoja hakufunga atafunga kesho.
Okay, siku yake usiruke. Bimaana kwamba kama hakufunga itakuwa huyu mtu itakuwa ni shida, kwa sababu kama atakuwa ameruka
Ukiruka zile ukiruka inarudi mwanzo.
itabidi unarudi mwanzo, utakumpata watu wenzako dhiki.
Ukiruka inarudi mwanzo. Kwa hivyo ni miezi miwili ya kufuatana mfululizo pasi na kuruka siku yote.